Mtazamaji wa TDL 24 Media, ni kushukuru sana kwa wewe ambaye umekwisha kusubscribe katika chaneli hii na unaendelea kufuatilia taarifa mbalimbali ambazo tunakusogezea kupitia chaneli hii ya TDL 24 Media. Lakini kwa wewe ambaye bado hujafanya hivyo, unaweza ukafanyika kuwa mwanafamilia wa TDL 24 Media kwa kusubscribe katika chaneli hii ili kusudi taarifa mbalimbali ambazo huwa tunakusogezea zinakufikia pale ulipo. Hii hapa ni taarifa kutokea wilayani Lushoto mkoani Tanga, ambapo mkuu wa wilaya ya Lushoto Mheshimiwa Kalist Lazaro amewataka wananchi wa wilaya ya Lushoto kuhakikisha wanaendeleza kilimo cha kahawa katika wilaya hiyo ili kuweza kuongeza mazao ya kimkakati kwa kuyajumuisha na mazao ya ngano, katani, parachichi pamoja na chai. Mheshimiwa Kalist Lazaro ameyasema hayo wakati wa kukabidhi miche ya kahawa kwa wananchi wa wilaya ya Lushoto, tendo ambalo limefanyika katika kitalu cha mbegu tofauti tofauti kilichopo Jegestal maeneo ya Lushoto. Mheshimiwa Kalist Lazaro ameongeza kwa kusema kuwa serikali ya awamu ya sita imeweka mkakati wa kukuza kilimo kwani kilimo ndicho kinaweza kuajiri watu wengi kwa wakati mmoja. Pia amesema kuwa bodi ya kahawa inaweza kuweka nguvu kwenye kilimo cha kahawa katika halmashauri ya Lushoto licha ya kuwa kilimo hicho kilishuka kwa muda, na hii ni kutokana na kushuka ama kudorola kwa bei ya zao hilo kwa miaka ya hivi karibuni.
Ya kwangu nayofanya hapa Lushoto pamoja na mambo mengine ya ulinzi na usalama ni kuhakikisha wakulima wanapata mazao ya kimkakati. Kumbuka serikali yetu imeweka nguvu, serikali ya awamu ya sita chini ya Daktari Mama Samia Suluhu Hassan imeweka mkakati wa kilimo. Kilimo ndio inaajiri watu wengi sana. Sasa kwa Lushoto, kama wiki iliyopita tulianza kampeni ya ngano, tuna kampeni ya mkonge kule kwenye tarafa ya Umba, tuna kampeni ya chai kule Mponde, kule Bumbuli, alafu tuna kampeni ya parachichi. Sasa na kahawa ni moja ya zao ambalo ni la mkakati na zao la biashara kwa wilaya ya Lushoto. Kama ulivyosikia wananchi wanasema huko nyuma ilikuwepo. Wakati ule wa mdororo wa bei watu walitelekeza mashamba. Kwa hiyo kazi kubwa ambayo naifanya sasa hivi. Kwanza mwaka jana tuliletewa mbegu na bodi ya kahawa miche, tukapanda miche zaidi ya 68,000. Lakini tukasema ili kuwe na uhakika wananchi wakulima waweze kuwa na hakika wa miche ya kahawa, tukaanzisha kitalu hiki. Hiki kitalu tumepanda miche zaidi ya 300,000. Hapa leo tuna miche 22,000, 227,905 ambazo ziko tayari kwa ajili ya kupandwa. Kwa hiyo tunagawa kwa wilaya nzima, kwa maana majimbo yote matatu, jimbo la Lushoto, jimbo la Bumbuli na jimbo la Mlalo. Lengo langu ni kuhakikisha kwamba tunakuwa na mazao aina tano ya kimkakati. Tunakuwa na mkonge kwenye maeneo ya chini kule Umba, tuna parachichi, tuna ngano, tuna chai Bumbuli na kahawa.
Naye kaimu afisa kilimo, mifugo na uvuvi wa halmashauri ya wilaya Lushoto George Medee ameweka mkazo kuwa huu ndio wakati sahihi wa wananchi kuhakikisha wanazingatia kilimo hicho kwani soko kwa sasa limekuwa zuri na kuna mashine za kisasa za kukobolea kahawa, hali ambayo itachagiza uwepo wa bidii kwa wakulima wakati wa kupambania kilimo cha zao hilo.
Miche hii imekuja kwa ushirikiano wa Halmashauri ya Wilaya Lushoto pamoja na Bodi ya Kahawa, pia tukishirikiana na mbunge wa jimbo la Mlalo Mheshimiwa Shangazi, ambao kwa pamoja ndio walioshirikiana kuwezesha kuanzisha kitalu hiki na kuwezesha upatikanaji wa hii miche. Wazo hili lilikuja baada ya kuonekana zao la kahawa limeshuka sana kwa kipindi cha nyuma, baada ya hasa zao hili kuporomoka bei yake kwenye soko la dunia, ambayo ilichangia bei yake kushuka na wakulima wengi wakakata tamaa na wakaacha kulima hili zao. Lakini sasa hivi kwenye soko la dunia baada ya muda ikaanza kufanya vizuri. Kwa hiyo na sisi Lushoto tukaona ni fursa ya kuinua wakulima wetu waweze kufaidi hiyo faida ambayo imetokea kwenye soko la dunia. Baada ya hapo sasa tukashirikiana na bodi ya kahawa, wakatupatia utaalamu, wakashirikiana na walimu wetu hapa halmashauri pamoja na uwezeshaji mwingine wa kifedha, tukashirikiana nao ndo tukaanzisha hiki kitalu. Na lengo kwa mwaka huu tulikuwa na lengo la kuanza kwa awamu ya kwanza kwa miche 300,000, ambao sasa hivi tumeshazalisha miche ambayo iko tayari kwa ajili ya kupandwa kwa msimu wa masika ni miche 227,905, ambayo itagawanywa kwenye maeneo yote hayo ambayo nimeyataja. Baada ya hii miche kuza.
Wao wakulima wa zao hilo wakiwemo viongozi mbalimbali wa dini wameshukuru serikali kwa kuwaletea miche ya zao hilo, huku wakiahidi kuwa wataendelea kuhamasisha kulima zao hilo ambalo litakuwa na manufaa kwao.
Sisi tunafurahi, tunaishukuru serikali yetu tukufu kwa kutupatia hii. Niwaombe ndugu zangu wananchi, ndugu zangu wakulima, tuichukue tukaipande, lakini sisi tulioipata siku hii ya leo tukawe walimu na waelimishaji juu ya zao hili. Hili zao ni zuri sana.
Shekiganda na mimi tunafanya nini, lakini kanisa sio kutangaza neno kwa mdomo tu, bali tunaonyesha kwa watu pia namna ya kuboresha maisha, maana tukiboresha maisha tunamsifu Mungu pia. Basi mimi sina kama Padre Shekiganda eneo kubwa, lakini na ahidi hiyo ambao tutachukua leo pia itakuwa vutio kwa wakulima kwenye parokia yangu, maana mimi ni paroko ya parokia ya Mabugai. Kwa bahati nzuri mwenyekiti ya halmashauri ni ya parokia hiyo, maana tutawaambia waumini kule na ambao sio waumini, lakini watu wa kata yetu kwamba wachukue hiyo zao, kwa sababu hiyo zao najua unaweza kuweka na vitu vingine pia, kwa sababu kabla ya kuja Lushoto mimi nilikuwa Arusha sana, na kule ukienda kwenye ile coffee estates unaona katikati ya mistari ya kahawa wanaweza kuotesha hata maharage nini, maana sio kusema mimi nina shamba ndogo.
Lushoto kama yalivyokuwa mwanzoni. Hili zao nakumbuka, ina maana kipindi cha nyuma, miaka iliyopita, ina maana lilikuwepo hili zao, lakini kwa bahati nzuri zao hili likaja kufifia baada, sijui serikali ilikwama wapi hasa kwenye swala la mabei. Kwa kwamba ukienda mathalani, ina maana kwamba hapa kwa simu, lakini nenda Irente juu kule, hili zao lilikuwepo, ina maana kwamba hapa Ubiri pia, lakini mwisho wa siku mbegu ile au kahawa ile watu wakaamua kuitelekeza kutokana na bei. Lakini siku inavyokwenda, nafikiri serikali kwamba imeona kwamba kuna kitu muhimu imekiacha, kwa kwamba wameamua kurudisha kwa staili yake, kwa kwamba kila mtu sasa kwa sasa ina maana kwamba tunatakikana tuinuke sasa, kwa sababu serikali haiwezi ikaamua jambo lake ikaleta mafungu na miche hii tukaipewa pia bure, tukaenda kuifanyia kazi halafu iwe inapata hasara, haiwezekani. Ni kitu ambacho tayari na maana kimeandaliwa, mipango na soko huenda liko tayari na maana ninavyoona, kwa kwamba kila mwananchi ambaye yuko hapa mkulima, basi kwamba jambo hili anatakikana alichukue kwa nguvu zake zote. Lakini pia mimi kama kiongozi wa dini, hili ni jukumu langu sasa kwenda kuhamasisha kwenye msikiti wangu mkuu wa wilaya, lakini na wilaya pia nzima kwa ujumla, yale maeneo ambayo zao hili linakubali. Kwa hiyo nachukua azma hii sasa, kuanzia hii leo nitachukua kile kiasi ambacho nitakichukua, lakini nitakuwa ni mhamasishaji mkuu katika eneo langu na wilaya nzima kwa ujumla. Na